Wanaume wengi hivi sasa ninavyozungumza, hawa ni wapenzi, lakini wale ambao wapo ndani ya ndoa, wengi wao hivi sasa ninavyokuambia wana miradi wanaume, lakini hiyo miradi wanajua michepuko tu, mke wake wa ndani hajui. Kwa hiyo chochote anachompangia Kuki sio shida, ila yeye Mose Iyobo sidhani kama anavyozungumza, kwa sababu yeye ndio aliyeanza kuzungumza kwenye media. Sidhani kama kuzungumza kwenye media kwa mwanaume ni sawa. Yaani mwanaume wewe una koromero kweli, wakwenda kumzungumzia mwanamke anakunyanyasa kweli? Una akili timamu? Yeye alichokifanya amekosea, kwa sababu mimi nakumbuka uhusiano wa anti na Moze, mimi nilikuwepo pale. Na sio kwamba nilikuwepo kuwakutanisha wapendane, nilikuwa kwenye mitandao, na mitandao siku zote haidanganyi. Watu wengi walimfanyia interview anti wakimuuliza umependa nini kwa Moze? Mbona ni mtu ambaye hana pesa, mtu ambaye hana umaarufu kivyo, lakini wewe umempenda nini? Akatujibu, oh, mimi nimempenda na mapenzi, oh, mimi sijaangalia umaarufu, sijaangalia jina, nimempenda, nimemuelewa, sijui ni yote hayo aliyajibu. Na ushahidi kabisa kwa wale watu waliochukua hilo tukio, jamani, vitu vipo na vinaishi. Alijibu kwenye kadamnasi. Baada ya kuendelea na safari yao uhusiano, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia ikaleta binti mzuri tu. Binti ni mzuri kweli kweli, binti Kuki, na nampenda kusema ukweli, nampenda, mashangazi wake wa hiari tunampenda. Ila tangu Kuki anapatikana mpaka wakaja kuachana, sina uhakika kama Moze alikuwa anahudumia, sina uhakika. Umeona, kwa sababu ukiangalia fighting za anti, anapopambana, anavyo make money, ni kwa asilimia kubwa yeye ndo anamhudumia binti kuliko baba. Kwa kipindi kile chote alinyamaza, aje kusema saizi binti kashakuwa mkubwa na anajitambua, na unachokiandika kwenye mitandao binti anakisoma. Na isitoshe binti ana simu kabisa, anaona kabisa baba yake na mama yake wanatukanana kwenye mitandao. Kwa hiyo kama alikuwa anataka kusema hasaidiwi, anahitaji kupata huduma kutoka kwa mzazi mwenzie, angesema mwanzo tangu mtoto alipokuwa mdogo.
Kuki mdogo mdogo yani.
Mdogo mdogo. Sasa hivi Kuki kashakuwa mkubwa, anashika simu na anayo, na uhakika huo anayo, na kila kitu anakiona. Haiwezekani mzazi mwenye akili timamu akamruhusu mtoto kuona vitu vyote ambavyo anavyogombana na babake. Au la hasha, kama alikuwa anamdai hiyo fedha ya matumizi na nini, angemfuata private wakamalizana. Hatuna haja ya kujua nyinyi mmegombana nini, kwa sababu mlivyokuwa mnatongozana mkampata Kuki, si hatukuwepo. Iko anakikosea kusema kweli. Alafu na alichokosea kitu kingine na anti kumwambia Moze anapewa pesa na yani anapata msaada ule wa Diamond, kwamba Diamond kampa msaada mpaka nyumba ya kulala, na Diamond kamchoka kamfukuza. Yote hayo ya nini? Si tunahitaji kuyajua hayo? Hatuhitaji.
Sisi tunafahamu Moze ni mfanyakazi wa WCB.
Lakini na kumpa nyumba ni kawaida. Yaani licha ya kwamba kumpa tu nyumba Moze, inaonekana hata Diamond anawalipia watu wengine kodi. Kwani kuna ubaya mtu kumlipia kodi mfanyakazi wake?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Hakuna ubaya. Sasa yeye kwa kumwambia Moze hana hela, ndio kauli ambayo iliyoenda kuleta utata kwamba sitomhudumia huyo mtoto kwa sababu mimi sina hela. Na umeiongea mbele ya kadamnasi kwamba hauna hela, unapewa nyumba za kulala mpaka umenyang'anywa, nitakuhudumia ndugu yangu. Wanaume wenyewe hawa tunaowajua baadhi yao, ukimwambia hana hela, haya sina, kamaliza. Hudumia, hataki kuhudumia, sitaki, kamaliza. Utahudumiwa kweli huyo mtoto wako? Kama alianza kupambana naye toka yuko tumboni mpaka hivi sasa, pambane naye, apambane naye.
Lakini Zarita, watu wanasemaje? Moze unajua yeye kaenda kuongea kwenye media. Kaongea kabisa bwana, mimi sasa hivi nanyimwa haki ya kumwona mtoto wangu. Lakini pia kuna simu mimi nimemnunulia mwanangu kwa ajili ya kuwasiliana naye, hiyo simu haijulikani iko wapi. Moze pia yeye kuna vitu kaenda kuviongea kama mwanaume, iko sawa kweli kwenda kwenye media hivi?
Hiyo kwenye yani vitu vya familia kuvipeleka kwenye media, huo ni ushamba. Yani kutengeneza brandi kwa miaka kadhaa, Moze katengeneza brandi kwa miaka kadhaa na anti katengeneza brandi kwa miaka kadhaa. Haitakiwi media iwe chanzo cha ninyi wawili kuonekana hamna akili. Umeona? Yani wanaonekana hawapo vizuri kwenye halmashauri yao ya kichwa. Yani kuna nati zinalegea. Kwa sababu kama Moze kaenda kuzungumza kwenye media, ananyimwa simu, kulikuwa kuna haja gani?
Na kumpa simu Kuki, anti ana wajibu wa kumzuia kwa sababu yeye ndo anaikaa naye, anajua homework za mtoto zafanywa saa ngapi, anajua muda gani atumie simu, anajua muda gani asitumie simu. Kwa hiyo yeye anti ana uwezo wa kumpangia mwanae kwamba simu hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 1. Simu hapa kuanzia muda huu mpaka muda huu. Sio lazima kwa hicho ambacho alichokifanya Moze kwenda kukizungumza kwenye kadamnasi, haipendezi. Alafu kitu kingine, kwa wale wazazi baadhi yao ambao unajijua huhudumii mtoto na unataka kumuona kiherehere kimbelembele, mzazi mwingine mwenye hasira kama anti hakupi. Hakupi. Tena shukuru Mungu anamuona kwenye mtandao. Na isitoshe hata Moze ukimchukua huyo mtoto, mbona tunaona mnafanya challenge za kuimba na za kudensi.
Wanafurahi kabisa.
Unamfundisha mtoto kudensi kweli jamani? Mchukue mtoto mpeleke dina, mkale, umuelekeze 1 na 2 na 3 na 4. Unamchukua mtoto, tunakuona unacheza naye huko kwenye mitandao, unacheza naye miziki, unamfundisha mtoto nini? Aje naye kuwa dansa. Lazima mzazi akunyime. Yaani kwa kumnyima mtoto kwa hapa anti mimi ninamtetea. Lakini kwa swala la anti kudai haki ya mtoto kwenye mitandao, hiyo sio sawa. Kwa sababu mwanzo walikubaliana wenyewe wanavyojua wao, mpaka sasa hivi hatoi pesa, ilibidi wa discuss wenyewe, na mwenyewe akijiona kwamba mimi ndo natoa 90%, yeye anatoa 20%, haina haja ya kutangaza. Haina haja kwa sababu wewe mwenyewe tangu mtoto anazaliwa mpaka amekua ni wewe mwenyewe. Kuna haja gani ya kutangaza sasa hizi?
Hapo katikati kuna mtu anatajwa Mashalavu. Mashalavu ambaye sasa hivi ndio na Mose Iyobo, na huyo Mashalavu ndio inasadikika yeye ndio anawasiliana na anti kumwomba Kuki aje nyumbani.
Kabisa. Bibi wake.
Mwanamke ambaye hajaolewa na Mose Iyobo ndio anatumika kumleta Kuki nyumbani.
Na mwanamke huyo huyo ambaye hajaolewa na Mose Iyobo, watu wanasema hela za Moze anakula naye. Hivi mtu ukishakuwa na uhusiano, uko na mpenzi wako, kuna shida mtu kumhudumia mpenzi wako? Yaani watu ambao wanaosema kwamba pesa za Masha ama pesa za Moze zinatumiwa na Masha, sasa mlikuwa mnataka atumie nani? Si mpenzi wake? Yaani ni muda wake, mwacheni atumie as much as anavyoweza yeye. Kitu kingine kwamba Masha kumpigia simu anti, Masha na anti mimi sidhani kama wana ugomvi. Na Masha na anti sidhani kama wako kwenye hizo tofauti ambazo watu wanazozungumza. Wale watu ni watu tu wazuri ambao wakikutana kwenye matangazo, wakikutana kwenye kazi wanasalimiana, kwenye comment wanalikeana na kupost, na kulikeana na kukomentiana na kushare. Ni watu ambao wako kawaida. Sioni shida ya mpenzi kumpigia simu mzazi mwenzie wa mpenzi wake kumuomba mtoto aje nyumbani kucheza. Sioni shida.
Okay.
Ni njia tu ya kujiaminisha kwamba girlfriend wa mzazi mwenzio, mimi ni mtu ambaye niko vizuri naye na ninapenda watoto, sio kwamba mimi kigezo niko naye ndio mtoto akataliwe kuja, hapana. Kwa hiyo hiyo ni kawaida ya wapenzi wengi ambao wenye akili timamu wanahitaji kujenga uhusiano mzuri kati ya baba na mtoto. Lazima boyfriend ambaye anayeona huu mchakato atamwona girlfriend wake ana akili. Kwa hiyo Masha yeye ana akili. Na kigezo cha wanaume wengi baadhi yao, ukitaka wakupende, mpende mtoto wake. Nakupa kodi. Yaani kama unajijua una date na mwanaume ambaye tayari ana mtoto, kapende yule mtoto. Yaani mwanaume atakuona wewe unajua kujali, atakuona una care, atakuona wewe ndo maza mjengo, atakuona wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo Masha ili kujipendekeza apendwe zaidi, lazima mpende Kuki. Na lazima atengeneze hiyo bridge ya wale kuonana ili atengeneze thamani ya uhusiano wake. Anajitetea na yeye, sio shida.
Kwa hiyo yeye kumuita Kuki hataki kutengeneza kwamba Mose na Aunty Ezekiel wakutane kwa sababu ya mtoto. Yaani mtoto asiwakutanishe, yeye ndio amuite mtoto aje nyumbani.
Hapana. Hapana. Unajua kwa sababu gani? Kwa vyovyote vile Moze hawezi kurudiana na anti, kwa sababu Moze amini anti ana mwanaume wake na ana watoto nao hawa wawili na anaishi naye.
Okay.
Wazazi kukutana kwa ajili ya mtoto sio shida. Ila shida ni kwamba wewe ukijifanya hauja move on, ila kwa wale washa move on, huyu ana familia yake nyingine, anti kasha move on kitambo. Kwa hiyo kwamba hata wakikutana leo hapa sidhani kama kuna hizo hisia za kimapenzi between wale wawili. Sidhani, kwa sababu anti ka move on, ana maisha yake, mambo mengine yanaendelea. Sasa hizo chokochoko za nini jamani?
Kwa hiyo mambo haya wewe sasa kwa mtazamo wako, mwanamke ambaye tayari alishazaa na mwanaume fulani ambaye sasa hivi Mose Iyobo anaongelewa kama ni mtu ambaye anajitengenezea mazingira yeye kuonekana kama anaonewa na Aunty Ezekiel.
Ni kweli.
Lakini ukiangalia kwenye uhalisia pia unaweza kuwa na Aunty Ezekiel naye ana haki ya kuzungumza.
Hai kabisa.
Kwa muono wako, kati ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo yupi yuko sawa?
Kwa kweli mimi sijui ambaye mkosa. Yaani sioni ambaye mkosa, kwa sababu Aunty Ezekiel ni haki yake kukaa na mtoto na Mose Iyobo ni haki yake kumuona mtoto wake.
Inawezekana wao wenyewe wana vitu vyao ambavyo wamepishana tofauti na mambo hayo. Aidha wamepishana kwenye namna nyingine huko ambapo wao wenyewe walikuwa wakiongea kwenye simu au vitu kama hivyo. Ila kila mtu ana haki ya kumuona yule mtoto kwa sababu yule mtoto ni wa kwao wote. Na mtoto pia ana haki ya kumuona baba na ana haki ya kumuona mama. Vile vile anti ana haki ya kumpangia mtoto wake ratiba kwamba siku hii hautakiwi kuchezea simu, hii hautakiwi kuchezea simu. Na ana haki pia ya kumwambia hakuna kupokea simu yoyote kwa sababu bado yuko chini ya miaka 18 na bado yupo nyumbani kwake na ni mtoto bado. Umeona hapo?
Yeah.
Kwa hiyo chochote anachompangia Kuki sio shida. Ila yeye Mzee Iyobo sidhani kama anavyozungumza, kwa sababu yeye ndio aliyeanza kuzungumza kwenye media. Sidhani kama kuzungumza kwenye media kwa mwanaume ni sawa. Yaani mwanaume wewe una koromero. Kweli wakwenda kumzungumzia mwanamke anakunyanyasa kweli? Una akili timamu? Akili timamu hauna. Yaani kuna tatizo la afya ya akili, tuwe tunajichunguza. Maana tatizo la afya ya akili linamkumba everyone. Yeye mwenyewe kwenda kuzungumza kwenye media wala sio sawa. Unapewa mtoto, una rekodi naye mavideo, unacheza mziki na mtoto, unamfundisha ma challenge na nini.
Challenge nini? Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa hana akili kukupa. Unaona, kwa hiyo hapa mimi sidhani hapa kama kuna mkosa. Kila mtu ana haki.
Sasa Harita, unaona kama ili jambo linaweza kafanya Kusa na Mzee Iyobo mwisho wa siku akaacha kabisa.
We Kusa ana akili.
Eh?
Kusa ana akili sana. Katika watu wenye akili ni Kusa. Chukua hiyo. Kusa hana, yani hanaga ujinga. Ndio maana hata umeona haja entertain kinachoendelea, yuko busy na maisha yake, wala hana muda huo. Kusa ana
Kwa hiyo Kusa na Mzee Iyobo ni kama Haji Manara Dulla Makabila sasa hivi.
kabisa. Wala wakikutana Kusa na Mzee Iyobo hizi hapa tu.
Au sio tano.
Hawana shida. Yaani wanaume siku zote shida sisi.
Au sio?
Yaani shida sisi. Sema unaona Haji Manara na Dula.
Naam, naam.
Hawana shida. Wamekutana, wameimba pamoja, wamecelebrate, wamekula dinner. Vitu vimeisha.
Lakini Dula alikuwa anaonekana kama sura iko chini hivi, yani wako wote lakini kama sura iko chini sana Dulla Makabila.
Kama sura. Sasa ingekuwaje sura yake? Ingekuwaje? Kama pengine watu walikuwa wanatazama walikuwa anawatia aibu. Sasa angefanyaje? Angefanyaje? Akiona wewe
Yaani kamuimba sana, kamuimba sana mzee, kamuimba sana kwenye ngoma zake.
anamuonea haya.
Kwa hiyo nahisi labda pengine huenda ikawa ni sababu yeye kuinamisha kichwa chini.
Dula haogopagi kitu. Dula haogopagi kitu.
Yeah.
Yaani wale wote mwamba. Dula haogopi kitu, Haji haogopi kitu.
Yeah.
Dula ana mdomo. Ya Dula ana mdomo nyie. Haji ndo usiseme. Yaani mimi mwenyewe hadi muda mwingine nikimpigia Haji kwa ajili ya mahojiano naanza kwanza kuongea naye. Yaani Haji ana mdomo, Dula ana mdomo. Lakini kitu ambacho tulichokiona inabidi wanaume baadhi wajifunze.
Yeah.
Mwanamke hawezi kuwagombanisha wanaume wenye akili timamu. Ndio maana unaweza ukamkuta mwanaume anagundua kwamba Jessica anatoka na fulani, labda na Juma. Lakini akampigia Juma, oya Juma, wewe una date na Jessica, fresh, endelea naye. Mimi nakuachia. Lakini mwanamke akigundua yuko na mtu wake, anakufuata, anakukata nywele kama demu wa Mwijaku.
Ah.
Sasa pale Zailisa kuna somo la kujifunza. Zailisa kwa kuwadate wale wawili na wote walikuwa ni ex husband wake, inabidi sasa pale aone kwamba wale wenzie hawana kinyongo. Unaona, wamemshare na hawana shida na mambo mengine yanaendelea.
Na ikiwezekana yarudi kwa Dula, hamna shida.
Alicomment pale akasema inakuwaje hapo mimi nikikaa katikati itanoga, kwa sababu huku anaimba Dula huku anaimba Haji, akasema na mimi nikikaa katikati itanoga, maana katikati alikuwa Yammi.
Okay.
Kwa hiyo wanaume huwa hawanaga shida.
Yeah.
Hawanaga shida kabisa. Wanaume sijui akasema wewe una shida na mwenza wako ukaleta ujinga mwingine, wewe basi utakuwa sio mwanaume. Ila wanaume hata wakikugundua unatembea na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine na anamjua, atamfuata atamwambia oya fresh fresh imeisha. Ila sisi ndo tunashindwa hata kujishikilia.
So kama Lulu Diva ameamua kuishi na mshikaji ambaye alikuwa zamani na Hamisa Mobetto na maisha yanaenda tu fresh.
Kijitu kupokezana. Mimi sijaona shida kabisa.
Yaani ni vizuri kabisa kwa mwanamke, hamna shida.
Sijaona shida. Kwa sababu hata Hamisa Mobetto yule ambaye mume wake alikuwa tayari na Vanessa.
Na amezaa kabisa.
Sasa alikuwa yuko na Vanessa na wamezaa, kuna shida gani? Yaani kijitu kupokezana, ila inategemea ni namna utakavyoshiriki vizuri kijiti chako. Mwisho wa siku mshindi anaonekana kanisani au msikitini, anatangazwa mume wa mtu, mke wa mtu, vitu vinaendelea. Lakini kwa mambo ya Bongo, Dar es Salaam hapa, kushia mwanaume ni kitu cha kawaida mno. Na ninachojishangaa na ninachowashangaa watu, yani kushare wanaume wao ndio wanaona sifa, wanaona fashion.
Maana fashion siku hizi kugombana mabwana, kushia mabwana, wao ndio wanaona kawaida mno. Lakini hawakumbuki kwamba wanajidhalilisha na wao wenyewe. Lakini sasa kwenye kujidhalilisha kwenyewe, ili utofautishe kwamba naenda kumdeti mtu ambaye aliwahi kumdeti nani mwenzangu, mimi nikajitofautishe, ndio upambane uwe mke.
Okay.
Kuwa kuna vitu ambavyo vinatia si nzuri uwe mke, kwa sababu Hamisa yeye kapambana. Kapambana mpaka akawa mke.
Muda mrefu sana kahangaika mpaka kaangukia kwenye penzi la Aziz Ki pale, kaaso sana. Watu wamemsema sana.
Kahaso.
Mdangaji bwana.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kijiko cha kizani.
Tumemzungumzia Yammi hapo bwana. Yammi jana alikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale, alikuwa anazindua ngoma yake, akaongea vitu vingi sana ikiwemo kuondoka kwake kwenye lebo African Princess, lakini pia akagusia kwamba bosi wake Official Nandy, nazungumzia Nandy mwenyewe, akimpigia simu Nandy hazishiki. Lakini huyo Yammi ukiachana na kuto kushika kwa simu kwa Nandy, ilisadikika kwamba yeye alikuwa na mahusiano na alikuwa mume wa bosi wake Billnass, ndio maana ya mambo yote yakatokea.
Nani? Yani kila mtu ulivyosikia Nandy kasha mpa mikataba yake ikamsainisha Yammi. Kila mtu jamani, Billnass na Yammi, Billnass na Yammi, Billnass na Yammi, na mengine nasikia kwako. Mimi siwezi nikaihalalisha hii kwa sababu sina uhakika nayo.
Okay.
Na tukimzungumzia Billnass ni mume wa mtu. Kwa hiyo siwezi kukizungumza chochote kwa sababu naweza nikahatarisha ndoa ya watu nikapata dhambi.
Yeah.
Iko cha kwanza. Lakini cha pili, Yammi kutoka kwenye lebo ya The African Princess, sijui kinini kilichosababisha, ila nilisikia kwa mbali kwamba watu wanasema kwamba Nandy alikuwa na deni la harusi. Alikuwa na deni la harusi, alikuwa anadaiwa kama milioni na kitu. Sasa alizungumza na Ziki kwa ajili ya Yammi ili wawe wanauza ngoma za Yammi kupitia Ziki Media. Sasa Yammi wakakubaliana na nini, wakaingia mikataba. Kwenye zile fedha za Yammi kumlipa Nandy ili aingie kwenye ile lebo na kupokea zile nyimbo, ndo Nandy akawa analipa deni lake chini chini, kidogo kidogo.
Kidogo.
Deni limekamilika, akamwona Yammi tena hana maana, kwa sababu anaona hata ngoma zenyewe kila siku anaandika yeye mwenyewe, Nandy anafanya yeye mwenyewe. Hata Yammi hatukumbuki ngoma ya mwisho kuitoa ni lini.
Kwa hiyo Yammi andiki mwenyewe anaandikiwa na nani?
Anaandika, nasema kwamba kwenye kutoa, kwenye kurelease, kila siku tunamwona Nandy, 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 Nandy.
Okay.
Yammi utakuta katoa ngoma tatu, video moja tu. Tena ni video yenyewe ambayo ile sio rasmi. Yaani ile kaenda koko kajishuti. Umeona? Kwa hiyo Yammi pia alikuwa kuna kiasi fulani vile labda ananyonywa. Lakini Nandy ni msanii ambaye ni mjanja. Kasubiri kwanza deni lake liishe, kamtoa Yammi.
Ndio mwachie. Kwa hiyo Billnass, wewe unavyoona kwa jicho lako kama mwanamke unaona kabisa mambo.
Hiyo siwezi, kwa sababu nasema tena, Billnass ni mume wa mtu. Ukizungumza kitu ambacho kitakacho kwenda kuleta mtafaruku kwenye familia ya watu, wakati ni mtu na mke wake, dhambi za kwako.
Na kwa nini wasanii wanafanya shughuli ambazo zinakuwa out of budget yao? Yaani mtu kama nani kafanya harusi ambayo imekuja kumletea madeni mpaka anashindwa kuendesha lebo. Kwa nini kuna ulazima kufanya hivyo?
Kushawishiana, ulazima kufanya hivyo hakuna, lakini kushawishiana, kwa sababu kama Nandy ama msanii mwingine ana shughuli yake, anajua kabisa budget ya shughuli yangu labda ni milioni 10, lakini atamfuata mtu atamwambia, wewe mwanangu, kuna suti ya milioni ngapi? Nenda kachukua kwa mwanao, si unategemea pesa za michango. Kwa hiyo wasanii wengi wanategemea pesa za michango. Na pesa za michango mtu anaidi milioni 10 lakini anakuga milioni 1. Na umwambii kitu. Umeona? Kwa hiyo shughuli nyingi za wasanii zinategemea michango. Baadhi yao lakini. Na michango ambayo wanayoitegemea ndio wanaenda kuvaa magauni ya milioni 6, wanaenda kuvaa kiatu cha milioni 3, wakipiga mahesabu pale wana milioni 10. Kwa milioni 10 hiyo wanajua kabisa Zara akasema atachangia milioni 10, basi akinipa milioni 10 yake naenda kumalizana na outfit. Hapo nabakiwa na makeup na nywele. Mwingine kanaidi 500,000, nywele za 500,000. Kwa hiyo wasanii wengi shughuli zao baadhi yao wanategemea michango. Na kwenye kutegemea michango hauwezi ukapata michango yote ambayo watu waliokuahidi. Wale nao ni binadamu, wana matatizo yao, wana shughuli zao za kijamii.
Sema lazima ukose.
Lazima utakosa. Kwa hiyo sasa akishajipanga, kasha kodi huku ama kashakopa milioni huku, kashakopa huku, kashakopa huku, pesa zimepoelea, atafanyaje? Si lazima amtoe mtu chambo. Ndo katolewa chambo Yammi.
Sawa. Sawa. Na hata harusi ya Jux na Priscilla bwana imegharimiwa bilioni 1 za Kitanzania. B.
Ile harusi mimi mwenyewe nimeipa
Umeikubali B moja, unaona kabisa imetumika vizuri.
kwa bi moja, inawezekana, lakini sina uhakika. Ila
Au namba zimeongezeka kwa sababu ni mastaa.
Masta tena kwa kuongeza sifuri sifuri. Bilioni 1 sina uhakika huo.
Ehe, lakini ukiangalia ile harusi kwamba wamekodi ndege na nini, sio kitu cha kawaida kwa wasanii kukodishwa kwenye ndege na kwenda kule. Lakini hata hivyo pia nimemsikia kuna mtu ndo aliyekodi ile ndege out from Priscilla wala Jux. Umeona? Ehe, ni watu wengine kabisa. Kuna mjamaa anaitwa Mzenji ndo amekodi ile ndege waende hao wasanii.
Tajiri huyo.
Tajiri mwenyewe waende hao wasanii. Kwa hiyo ile harusi ukipiga mahesabu jamani, bilioni 1 haijafika jamani, tuacheni dhambi. Hapana. Wasanii
Ukumbi mkubwa we.
mtu anavaa kitu cha 6,000 anasema kitu cha milioni 7. Yaani wasanii shida yao wanaongeza masifuri, ndio maana akifikwa na matatizo sisi kuwachangia hatutaki. Mtu kafanya shughuli ya bilioni 1 anaomba 400,000, utampa? Tuache kuongeza masifuri.
Kwa hiyo haijafika bilioni 1, atakuwa wameweka.
Haijafika bilioni 1, atuonyeshe risiti.
Yeah, sio.
Haijafika kwa sababu pale kuna watu niliwasikia anasema kwamba kuna watu, yani ilikuwa ni free, lakini kuna wengine nasikia wanasema kwamba ilikuwa ina mchango.
Yeah.
Kwa sasa hapo sijapata uhakika zaidi. Ila huyu anasema ilikuwa na mchango, lakini mimi ninavyojua ilikuwa ni free ile party. Tena ya huku ilikuwa wewe tu na kadi yako na kushona nguo nzuri uingie upendeze.
Sawa. Zaharito bwana, leo nimepata nafasi ya kumsikia Chuchu Hans, mwigizaji mkubwa kabisa hapa Bongo Movie. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na mjengo wake. Anashusha mjengo mkubwa, lakini kwenye huo mjengo wake kauli aliyosema ni kwamba yeye amejenga kwa kudunduliza kidogo kidogo. Na kwenye huo mjengo wake alikuwa anamficha mpenzi wake ambaye ni Ray Vincent Kigosi, na hata mjengo ulivyosimama Ray ni kuja kugundua juzi kati kwamba yeye mpenzi wake alikuwa anajenga, na kwenye huo mjengo Ray hajachangia hata 100, hata 50 mbovu hajaweka pale. Kwa sababu tu issue imekuja kwenye masuala mazima ya mahusiano yao hayaeleweki hapo katikati, half bin half. Kama mwanamke mwenzako anaongea kauli kama hiyo hapo, wewe unasema kitu gani hapo?
Ana akili. Chuchu Hans ana akili. Yaani mahusiano ya sasa hivi ni kuendeshana kama Kichina. Ukimwona mtu anakupiga shunshwa na mwenyewe unapiga shunshwa. Wanaume wengi hivi sasa ninavyozungumza, hawa ni wapenzi, lakini wale ambao wapo ndani ya ndoa, wengi wao hivi sasa ninavyokuambia, wana miradi wanaume. Lakini hiyo miradi wanajua michepuko tu. Mke wake wa ndani hajui. Sembuse hawa wapenzi, hawa wachumba. Ni kawaida sana, ni kawaida sana. Hata hivyo kwenye mambo ya kudunduliza hawa wasanii wawe wanatuambia ukweli, ili hata kama sisi ni role model wao, tu tunajua namna ya kuanza.
Yeah.
Msanii anakwambia kadunduliza, kumbe ukishangaa hivi kakopa CRDB milioni 800, kakopa huku milioni 100 ngapi, kwa sababu wale wana majina. Na uzuri wa majina yao wakiingia sehemu yoyote wanaweza kupewa kiasi kadhaa cha kukopeshwa.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wao huwa wanakopa. Na kwenye marejesho ndio hivyo, nategemea movie ingie warudishe, ikiingia nini warudishe, kupiga Kiswahili sana. Wengi tunaona hata hawa wanaomiliki magari na nini wengi wanapewa. Yaani unamwona msanii anamiliki gari kapewa na tajiri. Anajidai, anajinadi kanunua yeye.
Milioni 86 gari ya Mwijaku, milioni 86.
Wewe. Yaani kuna namna, yaani kuna namna.
Kamfanyia surprise.
Wanapewa hawa watu, hawatoi mfukoni.
Kweli.
Wanapewa. Wanapewa kabisa, wasitudanganye.
Sawa Zaharito bwana, mimi nisikuchoshe sana, najua tumepiga story nyingi bwana. Hope so next time tutakuwa tumepiga nyingi.